Nimefarijika sana kwa hii target mlioiweka tani 300,000, kwa sababu nafahamu tuko kwenye changamoto ya corona, na changamoto ya corona ni moja imeleta athari kubwa kwenye swala la kilimo, kwamba hasa kwa nchi zetu za nchi majirani zetu, sababu unapoambiwa wame lockdown maana yake hata shamba mtu haendi. Kwa hiyo fursa ya kilimo hana. Lakini kama mnakumbuka kuna nchi jirani pia zimepata athari ya nzige, kuna zingine zimepata athari ya ukame kama Zimbabwe, wengine wamepata athari ya mafuriko. Kwa hiyo tunategemea kwamba kutakuwa na hitaji kubwa sana la chakula na kutakuwa na uzalishaji mdogo wa chakula baadhi ya nchi. Kwa hiyo changamoto ya mwenzako ni fursa kwako. Sasa inawezekana wakati wa msimu mahindi yakiwa tayari, wafanyabiashara hata kutoka huko wakaja wengi hapa. Sasa tuitumie kama hiyo ni fursa, sisi tununue mahindi ya kutosha, tununue mpunga wa kutosha, tununue mtama wa kutosha, tuhifadhi wakati wa msimu ambao wakulima watauza, ili tuje tuuze wakati anahitajika zaidi, hiyo miezi ya mbeleni kuanzia mwezi wa 11, wa 12 mpaka wa kwanza kabla ya mavuno ya msimu ujao. Kwa hiyo pamoja na changamoto hii kama corona, lakini tuigeuze sasa hiyo changamoto iwe fursa. Sisi kama sekta ya kilimo, namna gani tunaweza kuitumia kwa ajili ya uzalishaji. Na nichukue nafasi pia hata wakulima huko wanaotusikia waichukulie hii, waongeze uzalishaji, kwa sababu soko la mazao ya chakula litakuwa ni kubwa sana. Nimefarijika sana na mpango huu mlivyopokea vizuri wa kujiendesha kibiashara na kwenda kukopa fedha kutoka taasisi za fedha. Lakini pia nisisitize kwenye swala la tani 300,000. Tani 300,000 kuzitamka ni jambo moja, kuzinunua ni jambo jingine. Hapa mfano mnunuzi mkubwa wa mahindi hapa nchini na anafanya biashara kubwa ni Export Trading, lakini yeye mwenyewe hajawahi kununua tani 300,000 kwa mwaka. Hakuna mwaka wowote aliwahi kununua tani 300,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini linahitaji mikakati na usimamizi mkubwa. Ni jambo linahitaji timu iliyojitoa kwenye kununua, kusafirisha, kuchekecha, kuhifadhi, wakati mwingine na kutoa na kuuza. Timu ndio hiyo hiyo. Wakati mwingine unaingiza huku unatoa ili upate zaidi. Ndio maana wakati mwingine nasema hata tungesema leo serikali tunawapa bilioni hizi hapa 300 mnunue tani 300,000, shughuli yake nayo ni pevu. Na hizo kampuni binafsi zinanunua usiku na mchana. Mchana sisi serikali ikifika saa masaa 8 nasema muda umekwisha, naenda nyumbani. Zile zinanunua 24 hours, yani ananunua mchana, usiku anaendelea kupima, usiku anaendelea kusafisha, na bado hazijawahi kufika tani 300,000. Sio kazi ndogo. Tunaweza kwa jinsi mlivyojipanga, tunaweza, lakini ni kazi inahitaji kujitoa, ni kazi inayohitaji na kuwa na timu iliyokuwa na dhamira iliyojitoa kutekeleza hilo.
Swala zingine ni upande wa fedha. NFRA inadai pesa nyingi tu huko nje, lakini kubwa zaidi ni mazao yaliyokuwa yanachukuliwa kwa maana ya dharura. Upande wa ofisi ya waziri mkuu kuna bilioni 167 na magereza na bilioni 2.6. Sasa ukizijumlisha zinakuja kama bilioni 170.
Magereza ngapi?
2.6. Hii deni la waziri mkuu kulishafanyika mawasiliano huko nyuma mpaka na ukaguzi CAG yari ilishaamuriwa hilo deni lifutwe, lakini CAG ile modality ya kulifuta ndio hakuikubali.
Kwa bado ni tatizo linahitaji, ni tatizo la kiutawala namna kuresolve hiyo issue. Kwa tutaleta mapendekezo namna gani wizara inaweza kutusaidia kulitafutia ufumbuzi, maana liko kwenye vitabu vya NFRA. Au magereza ilikuwa bilioni 4.4, wameshalipa, wamebakiza 2.6. Nadhani management ya NFRA inaendelea kuwafuatilia ili wamalize.